Kweli kweli. Tumwambie Mungu hiyo damu uliyoitoa kwa mwanao Yesu Kristo iende kila mahali, iende ikafanye msako hata ofisini. Yamkini kuna watu wamekaa kwenye kiti chako, waondoke kwa jina la Yesu, ukakae wewe, waondolewe kwa jina la Yesu, damu ikurejeshe hapo tena. Haleluya! Miungu inaweza ikavuruga mvuto wako. Unavaa vizuri, unapendeza, Mungu akubariki. Unavaa vizuri, unapendeza, lakini wanasema mwe, mbona kama hatukuelewi elewi? Ni miungu inavuruga hali. Miungu iliwachafua Israeli wakawa waeleweki, ni kama mang'ombe, lakini kumbe wana akili. Kuna mtu hapa unakuta yuko Mbeya hii anasema Mbeya yani biashara ni ngumu, lakini kuna mtu bado anafanya biashara.
Amina.
Miungu inaweza ikafunga hata ufahamu, hauoni chochote, huoni cha kufanya, wakati kumbe kuna biashara hata ya kusugua miguu watu, wakati kumbe kuna biashara hata ya kufua nguo kwa watu, kuna biashara hata ya kuletea vyakula watu, kwamba nyinyi mnaopenda kuletewa kitimoto, mimi ni msambaza kitimoto Mbeya nzima. Unaamua tu kabaskeli kako kidogo na kakengele angalau kwa kupigia kengele watu wapishane njiani, maana lazima hata kama na baskeli uwe na kengele, yaani siku zote jitahidi.
Amina Baba.
Watajuaje kama unapita? Ukipita kimya kimya. Haleluya! Hata kama una kidogo, na ndio maana nawapenda wenye bodaboda wamekata mahoni kama gari pa pa pa, nasema good, mwaibishe shetani. Kwa hiyo miungu, sema miungu inaweza ikakamata maisha yako, miungu ya familia, miungu ya ukoo, kuna miungu mingine ya kwenye nchi. Kwa hiyo Misri ilikuwa ni baba la miungu. Mahali pale Mungu aliwapeleka kwa kusudi tu, lakini alitaka watoke, wakawa wanachelewa. Mungu akasema haiwezekani, majira hata yapite, mpango wangu hauwezi kupita. Mwambie mwenzako hata majira yapite, mpango haupiti. Yaani utachelewa, lakini lazima upone. Utachelewa, lazima ufike. Utachelewa, lazima ujenge. Lakini nakuombea roho ya kucheleweshwa isiwe juu yako kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kucheleweshwa isiwe juu yako baba. Nimewacha hili eneo, isiwe juu yenu kwa jina la Yesu. Wengine hapa mlishatakiwa mwe kwenye viwango vikubwa, lakini mmechelewa, miaka inaenda, hauna chochote. Cheleweshwa kwenye maisha yako. Nimalizie, ukisoma kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 51 na 53, nimalizie mambo mawili ya mwisho ili uone thamani ya damu ya Yesu. Kwa sababu moja, tunasema thamani ya damu ya Yesu ilishughulikia vizuizi. Tumeona cha kwanza kizuizi cha fikra, mtazamo na maono yako pia, namna unavyofikiri, namna unavyoona vitu, namna unavyowaza. Ubarikiwe mama, nimekuona. Mungu akubariki. Namna unavyowaza, namna unavyofikiri. Unaona kama unaona, ndio maana Yeremia akauliza unaona nini? Na ni kweli alichokuwa anakiona ni sahihi. Naona ufito wa mlozi, anasema ndio, najua mabaya kutoka kaskazini, toka huko kaskazini. Mabaya najua atatoka huko. Lakini baadaye kama sufuria pia alikuwa anaona vema. Haleluya. Haleluya. Muulize mwenzako, wewe unaona nini? Mwingine anaona hii Tanzania ni jehanamu ndogo. Tanzania ni jehanamu. Sikiliza, Tanzania sio jehanamu. Ni wewe unaona kama ni jehanamu Tanzania. Mwenzako mimi Tanzania naona is our ni motherland kwangu. Ni nchi iliyonizaa. Ninajua baraka zangu ziko hapa.
Amen.
Haijalishi iwaje, liwake jua, inyeshe mvua, viongozi wabadilike, waweuke, hapa ziko baraka zangu.
Amina.
Kwani kina